أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إذ نادى ربه نداء خفيا.
Idh nada rabbahu nidaan khafiya, aya ya tatu hiyo. Idh nada rabbahu, pale alipomuita Mola wake, pale alipomuita, kwa maana alipomuomba. Ukimuita Allah unamuomba. Idh nada rabbahu, pale alipomuomba Mola wake, au pale alipomuita Mola wake kwa kumuomba. Nidaan khafiya, wito wa siri, kwa maana alimuomba Mola wake kwa siri, pasi na dhahiri, kwamba kila mja akawa anasikia akisemacho Zakaria au mbacho Zakaria kumuomba Mola wake. Yeye alimuomba Mola wake kwa siri. Idhnada rabbahu, pale alipomuita Mola wake kwa kumuomba, nidaan khafiya, kwa wito na maombi ya siri. Kwa kuwa maombi ya siri yana ikhlas, maombi ya siri yana matarajio makubwa ya mtu kukubaliwa maombi yake kuliko ya dhahiri, kwa sababu kuomba kwa siri, kwa kificho, jambo hilo linamweka mtu mbali na riaa, kule kujionesha. Mtu aweza kaomba dua. Leo hii kule Maka kuna fashion, mtu anampa mtu simu yake, amwambia nipige picha, nipige picha, ni shoot, alafu anainua mikono hivi, iko kwenye Al-Kaaba, ya Allah, ya Allah. Sasa kuna haja gani kumuonesha mtu yani? Yaani ili iweje kwamba watu wakuone duniani kwamba fulani ameenda Maka, iko kwenye Al-Kaaba, anamuomba Mola wake, Allah, ya Allah, ya Allah. Wengi vijana Kitanzania wakienda kule wanafanya hivyo. Hawa wengine ni wasanii, huku kwetu wanaitwa ni wasanii. Kwa ule usanii wanaofanya mpaka kwenye Kaaba, ule usanii wanaofanya mpaka kwenye Kaaba. Ya Rabbi, ya Rabbi, yuko kwenye Kaaba pale anaangalia kamera, ya Rabbi, ya Rabbi. Fashion. Anajiselfie, Selfie kwenye Kaaba, chap. Anainua mikono. Alafu muongo, ahli ilmu wanasema muongo. Wakati ule anainua mikono sio kwamba kweli anaomba dua, basi atakaonesha kwamba anaomba dua. Maana amdanganya nani sasa yeye? Amdanganya Mola. Mola adanganywa. Mola adhihakiwa. Mola hadhihakiwi. Ajidanganya nafsi yake huyo. Uislamu unahimiza uombe kwa siri, uombe kwa kificho. Dua ni ibada adhima. Allah anasema kwenye Qur'an katika suratul A'raf aya 55, ud'u rabbakum tadarruan wa khufya, muombeni Mola wenu tadarruan, kwa unyenyekevu, kwa kujidhalilisha kwake, kwa kujikusuru kwake, ionekane hali kwamba huyu kweli anamhitajia Mola wake. Huyu ni mithili ya mtu fakiri, hata kama ni tajiri, lakini ule uombaji wako uonekane kwamba wewe mithili ya mtu fakiri iko mbele ya Rabbul Alamin subhanahu. Ile hali ya kujikusuru mbele ya Allah, hata kama unaonekana wewe ni kadha, una pesa, una mali, una kadha, lakini ile hali kwamba unamuomba Mola wako ionekane ile hali ya hitajio kwamba huyu anamhitajia Mola wake. Yani Allah humuombe kama unavyoomba binadamu zako. Naomba kalamu, naomba kalamu, maana yake nipe usinipe, shauri yako. Naomba kalamu, ya Allah nipe pepo, nipe pepo, nipe siha, nipe la afya. Aombe hivi Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, urzuqni as-sihhata wal afia ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Hii inaitwa inkisar, unajikusuru na unajivunja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndivyo anavyoombwa Al-Karim. Dhahiri, yani usiombe kana kwamba huhitaji vile, yani kama unipe ukitaka, usiponipa basi.
Ndio maana akasema ud'u rabbakum tadarruan. Tadarruan ndio hii hali tunayozungumza hapa, kwa unyenyekevu, kwa udhalili, ujidhalilishe mbele ya Allah. Kujidhalilisha mbele ya Allah ni utukufu. Ubaya ni kujidhalilisha mbele ya mwanadamu mwenzako, huo ndio ubaya. Lakini kwa Allah, naam. Wa khufiyatan, na kwa hali ya siri, pasi na kuinua masauti, kupiga mayowe. Ikiwa kuinua sauti kubwa hairuhusiwi, vipi kujionesha kwa watu ukachukuliwa na moving? Alafu kwa maslahi ya nani? Ili iweje? Na hii ni dalili kwamba hawa wanaofanya haya hawana ikhlas. Hii ni dalili kwamba hawana ikhlas kwa Mola wao. Innahu la yuhibbu almu'tadina. Angalia aya inavyohitimisha. Innahu la yuhibbu almu'tadina, hakika yeye Allah hawapendi wanaochupa mipaka kwenye mambo yote. Kwa hiyo pia kumbe kwenye kuomba dua kuna kuchupa mipaka. Huyu kainua masauti, kachupa mipaka kwenye ibada huyu, sivyo alivyoelekezwa, amechupa, amezidi.